Mama ameishi kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Maisha ni magumu, hali ni ngumu. Singomaza huyu anapambana kwa ajili ya kulea watoto wake. Mama na watoto watatu. Sasa leo mama amekaa amefikiria, akaona itakuwa sio mbaya kama yeye ataamua kujitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake waje kuishi vizuri. Hivyo mama akakaa akafikiria, akaona ni bora akajitoe sadaka ili zipatikane pesa za kuweza kuachia watoto wake. Mama amekaa na rafiki yake ni tajiri. Ikabidi leo mama amtimbie rafiki yake tajiri kuja kumuuliza, je, nawezaje kupata pesa na mimi ili hata kama ikitokea nimekufa leo wanangu niwaache katika maisha mazuri, maisha ya raha, wale raha maisha yao yote. Mama akaambiwa kama inawezekana, kama unahitaji kupata pesa, pesa inawezekana kupatikana, lakini kwa masharti. Masharti yake inabidi wewe ufe ndio pesa zipatikane. Sasa ili kujua nini kinachoendelea, tuingie ndani ya movie tupate burudani safi. E bana, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. DJ wako Kombo hapa, Kombo Mitamboni, na channel yako ni Uno Movie Recap. Sasa mzigo unaanzia shamba. Dude linaanzia shamba, mama yuko na binti yake shambani wanang'olea ng'olea kupalilia miogo yao. Sasa ghafla mama kuna kitu kama alarm inagonga kichwani na mama anasimama. Kusimama binti anashangaa, mama, mama unasimama, mama shida nini? Mama kuna shida gani? Mama namna anavyogeuka, ukimtazama tu mama jinsi ya ugeukaji wake, mama anageuka na kusema muda wangu umefika. Sasa muda wangu ushafika, napaswa kuondoka. Mama ananyosha mikono juu. Wakati mama ananyosha mikono juu, linaanguka mvua moja la kibabe. Mvua inaanguka, mvua ni kubwa kweli kweli. Wakati mvua inaendelea kunyesha, mama ipo katikati ya mvua na binti yake. Ghafla mama anapotea, mama anayayuka na anabaki maji. Yaani mama ameyayuka katikati ya mvua. Binti anashangaa na kuanza kuita mama. Binti akimtafuta mama yake, mama kashapotea na mvua. Kumbe ilikuwa ni njozi huyu bidada anaoteshwa. Yaani ni kama maono ambayo anaonyeshwa kwamba mama yako kinachokuja kumkuta ni kitu gani. Sasa kumekucha asubuhi, mama tukimwangalia mama hajapotea. Ile ilikuwa ni njozi kumbuka. Lakini tukimtazama mama tunamwona kabisa mama ni mtu wa tofauti. Yaani mama ana mawazo tofauti kabisa. Kuna kitu anakiwaza kwenye akili yake ambacho anaamini kwamba binti yake kwa namna yoyote ile atakapokuja kugundua lazima itakuwa ni shida. Mama ameamka asubuhi, binti naye ameamka asubuhi. Kuamka binti kuingia chumbani kwa mama yake anakutana na barua. Barua imeandikwa, wanangu naombeni mnisamee, msihangaike kunitafuta, mimi nimeamua kwenda kwa ajili ya kutengenezea maisha mazuri. Yaani mama kaandika barua ya kwamba amewachia wanaye maisha mazuri. Maisha mazuri ni yapi? Mabinti hawajui. Mabinti inabidi waanze kuhangaika kumtafuta mama huku na kule. Mama amekuja kwa yule shoga yake na kuja akamwambia, sasa hatimaye nimekuja rasmi leo, nataka tukafanye lile jambo ambalo tulilizungumza. Shoga akamuuliza, una uhakika unaweza kufanya hivyo? Mama akamwambia, uhakika 100%, niko tayari kuanzia sasa hivi naweza kufanya jambo lolote. Basi huku mabinti wanaendelea kumtafuta mama, wamtafuta mama, mama haonekani. Kila kumtafuta mama kona zote, mama haonekani. Binti ikabidi aje mpaka kwa mganga. Binti akaja kwa huyu mganga. Huyu mganga huwa ni rafiki yake sana, wanapendana sana na huyu mganga. Yaani mganga anamkubali sana huyu binti. Unajua waganga nao wanakuaga wanajuaga kuna mabinti wengine wamejaliwa nguvu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mganga akimtazama huyu binti anaona kabisa huyu ipo nguvu ya ziada ipo ndani yake. Kwa hiyo mganga huwa anamkubali sana huyu binti. Binti alivyokuja hapa kwa mganga, mganga akashika mkono wa binti kutazama. Mganga akatabiri akamwambia, mama yako usihangaike kumtafuta kwa sababu mama yako ameamua kwenda kujitoa kafara kwa sababu yenu. Hivyo ni kwamba yani nyinyi mnatakiwa muishi maisha mazuri, na ndivyo mama yenu ameamua kuwa hivyo. Ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha mazuri. Wakati wanaendelea kumtafuta mama yao, yule mama ambaye alimpeleka mama yao kule kwenye mizimu kumtolea sadaka, mama amekuja na begi la pesa. Mabinti wakamkimbilia kumfuata kumuuliza, mama yetu yuko wapi? Maana mama yetu ni rafiki yako na alivyotoka hatujui ameelekea wapi. Hivyo tulikuwa tunakuja nyumbani kwako, bahati nzuri umekuja, tunataka kujua mama yetu yuko wapi. Mama akawaambia tuendaje kukaa chini tuweze kuzungumza. Mabinti ikabidi wakubali wakae chini waweze kuzungumza na huyu mama ambaye alikuja hapa na begi. Lakini cha ajabu ni kwamba mama anawaambia, mama yenu ni shujaa sana, mama yenu amejitoa sadaka kwa sababu yenu, mama yenu yupo, msiogope. Mabinti wanashangaa, mama yetu yupo, yuko wapi? Yupo kwenye gari? Anasema hapana, mama yenu hayupo kwenye gari, mama yenu yupo kwenye hilo begi. Mabinti wanashangaa, yani mama yetu mkubwa vile umuingize kwenye begi ili atoshe? Haiwezekani. Mama anawaambia fungueni begi, alafu mtajua ndani ya begi kuna nini, ila humo mama yenu ndimo alimo. Mabinti kufungua begi hawakuamini walichokikuta, walikutana na begi limejaa noti za dola dola tupu. Mabinti walishtuka, wakashangaa, hii ina maana mama yetu amegeuka pesa? Mama akawaambia, ya of course, mama yenu amejitoa sadaka na hizo pesa mnazoziona, huyo ndio mama yenu.
Hivyo kadri mtakavyokuwa mnatumia hizo pesa, mjue kabisa hapo mnatumia kiungo kimoja kimoja cha mama yenu. Mama yenu alikuja akisema kwamba anahitaji kuachia wanaye maisha mazuri kwa sababu ameshaishi muda mrefu, amechoka maisha ya shida, akahitaji kufa ili nyinyi muweze kuishi maisha mazuri. Hivyo ikabidi mimi nimpeleke katika sehemu ambazo wanatoaga pesa za ndumba. Nilivyompeleka mama yenu akapewa masharti. Masharti aliyopewa akaambiwa kwamba inabidi yeye afe, na atakapoweza kufa yeye, hizo pesa ndizo zinakuwa ni yeye. Basi mama yenu akabidi aingizwe katika jeneza. Mama akaambia ingia katika jeneza. Mama akaingia katika jeneza. Kuingia katika jeneza, huyu mchawi mkuu akazunguka ile jeneza mara moja. Kulizunguka mara moja ile jeneza, akaongea maneno yake hapa ya kichawi ambayo mimi siyajui hizi lugha za kichawi, huwa mimi sio mchawi bwana. Mchawi alivyoongea hizi lugha, huwezi amini, mama kwenye lile jeneza alibadilika kuwa pesa. Yaani jeneza kufunguliwa halikuwa na mwili wa mtu, bali lilikuwa limejaa noti za dola dola tupu. Baada ya jeneza kufunguliwa, huyu mtaalamu akamwambia huyu bidada kwamba huyu mama amejitoa sadaka kwa sababu ya hizi pesa, hivyo wapelekea watoto wakatumia hizi pesa, lakini waambie hizi pesa zinatumika kwa masharti. Sharti gani? Masharti ya hizi pesa ni kwamba watazitumia pesa pasi na kuisha, yaani kadri watakavyokuwa wanazitumia hizi pesa zitakuwa zinarudi katika ujazo ule ule, ila inapotimia miaka 15 basi na wao watafariki wote. Yaani mtu amejitoa sadaka kwa sababu ya pesa, alafu hizi pesa ambazo mtu amejitolea sadaka bado wanaoenda kuzitumia na wao wanahitajika kufa baada ya miaka 15. Inawezekanaje? Sasa ilikuwa na faida gani ya kumtoa huyu sadaka? Si bora na yeye angeishi miaka 15 alafu baadaye akaja akafa? Yaani bora na yeye angepewa hizo pesa akatumia katika miaka 15, alafu katika miaka 15 inayofuata wote wafe kwa pamoja, kulikoni anakufa mmoja leo hajatumia hata 100, amekuwa kujitoa sadaka, alafu eti wanaobaki kutumia hizo pesa na wao watakufa baada ya miaka 15. Nani kasema? We, mabinti hawakukubali, wakamnyonga huyu mama, wakamkaba na kusema tunamtaka mama yetu. Sasa mabinti wanapomkaba huyu mdada, mtu amemkaba, lakini wadogo zake wanamwachanisha, wanasema mwache aende, kwa sababu kama mama ameamua kujitoa sadaka yeye mwenyewe, we ni nani upinge? Mama amejitoa sadaka kwa sababu sisi tupate pesa, na pesa ndio hizi zimekuja, sisi tutumie tu hizi pesa. Mama ameshaenda, kama mama ameenda pesa zimekuja, basi tutumie pesa. Binti anasema haiwezekani, hizi pesa mimi nazirudisha, namtaka mama yangu. Wakati anachukua begi kutaka kurudisha pesa, mdogo wake akamwambia we unanijua vizuri, unapeleka wapi hizi pesa? Yaani mama ameamua kujitoa sadaka kwa sababu ya pesa, alafu wewe uchukue pesa ukazirudishe. Hivi wewe unaweza kubishana na kauli ya mama yako? Kama mama yako mwenyewe ameamua kujitoa sadaka, ina maana wewe unapingana na mama yako, unataka kupata laana wewe. Hizi pesa unataka uzichukue ukazitumie peke yako. Sasa tumeshagundua michezo yako na kwamba sisi hatukupi hizi pesa. Hizi pesa kila mtu inabidi agawanyishwe, tugawane hizi pesa, kila mtu abaki na zake. Binti akamwambia we unijui vizuri. Akawazingua wadogo zake na kumwambia hizi pesa mimi nazichukua nazirudisha, na hakuna atakayenifanya chochote na atakayenisogelea mimi na yeye na asilimia zote. Wakati binti yuko njiani kwenda kwa yule mama kurudisha hizi pesa ili arudishiwe mama yake, kuna vibaka wakajichanganya, wakataka kupita na begi la hela la huyu bidada. Bidada akawapola bunduki yao, akapiga mmoja risasi. Baada ya kumpiga mmoja risasi, mmoja akakimbia, bidada kuchukua begi lake na kuendelea na safari yake. Binti wakati anaendelea na safari, hawa wawili sasa wamekuja mpaka kwa mjomba kumwambia mjomba kwamba dada mama hawa yule amekuja mpaka kwa mjomba kumwambia mjomba kwamba mama amekuja kutoa sadaka, ameleta pesa nyumbani, kumekuja mabilioni ya pesa nyumbani, begi limejaa pesa, nakwambia begi ni kubwa na limejaa noti za dola dola tupu, lakini dada amezichukua zile pesa, ameamua kuondoka nazo. Sisi tunahisi kabisa zile pesa dada ameenda kuzitumia peke yake, eti anasema kwamba anazirudisha kwa mwenye amemchukua mama yetu. Yaani mimi naona kabisa huyu dada anazingua. Yaani zile pesa amezichukua. Mjomba kusikia kuna habari ya pesa mabilioni ya dola, mjomba akapagawa, anaambiwa dada yangu amejitoa sadaka kwa sababu ya pesa. Hizo pesa hata mimi zinanihusu, lazima hizo pesa zipatikane na tugawane wote, kwa sababu hizo pesa hamwezi kula peke yenu, kwa sababu mimi yule ni dada yangu, nyinyi ni mama yenu. Hivyo leteni nguo ya dada yenu tuondoke nayo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mganga. Mjomba naye ana kilinge chake nyumbani. Wakaondoka na nguo ya dada yao. Kufika mpaka kwa mjomba, kilingeni kwa mjomba akafanya manyanga yake hapa. Mjomba akafanya manyanga, dada arudi. Huku bidada ameshafika kwa huyu mama, akamwambia sikiza nikwambie, nimekuja kukuletea pesa zako, namtaka mama yangu. Mama akamwambia sikia nikwambie, mama yako hawezi kurudi, mama yako ni hizo pesa, hizo pesa tumieni. Mama yenu ameamua kujitoa sadaka kwa sababu ya hizo pesa. Sasa nyinyi hizo pesa mimi namrudisha vipi mama yenu? Binti akachomoa bastola akamwambia we, ukinizingua na kumwaga ubongo, nimekwambia nimekuletea begi lako la pesa, namtaka mama yangu. Punde si punde wanaingia askari hapa ndani. Yani mama kumbe alishapiga simu mapema kwa askari. Askari wanaingia wanamkamata binti, wamemkuta na kidhibiti na bastola. Binti anajaribu kujielezea kwamba hii bunduki sio ya kwangu, mimi sio mmiliki wa hii bastola, hii bunduki nimeichukua tu kwa majambazi walikuwa wamenikaba, hivyo nikawapola hii bunduki.
Polisi hawaelewi, wakamkamata bidada wakaondoka naye mpaka Segerea, wakamtia ndani. Unaambiwa kumtia ndani, wakati binti yuko ndani, huko nyumbani wadogo zake wako nje wanasubiri mpaka saizi usiku, bidada hajarudi. Yaani wameenda kwa mganga kuroga ili bidada arudishe pesa, lakini pesa mpaka muda huu hazijarudi. Hivyo wanatamani kuona muda wote dada yao anarejea, lakini hawamuoni mpaka sasa hivi. Kumbe dada yao yupo jela, wao hawajui chochote. Asubuhi mjomba anakuja. Mjomba anakuja anawaambia dada yenu yupo jela, amefungwa jela mpaka sasa hivi ninavyowaambia. Ameenda kule kwa yule mama, amemletea fujo, ameenda na bunduki, sijui ameipata wapi dada yenu, ametaka kumuua yule mama kule, hivyo amekamatwa na polisi mpaka sasa hivi yuko jela. Ikabidi huyu mdogo wake aje kwa huyu mama kumuomba na kuomba, mama yangu msaidie dada yangu aweze kutoka kule jela, tunakuomba sana, tuko chini ya miguu yako, msaidie dada yangu atoke. Mama anawaambia mimi siwezi kumsaidia dada yenu akatoka kwa sababu dada yenu anataka kuniua. Dada yenu siwezi kumsamehe kwa sababu anataka kuniua. Dada akabidi aombe, aliomba sana kwa huyu mama. Mama akakubali, akaenda kumwekea zamana yule binti, akatoka. Binti kutoka ikabidi wamweke chini. Wanafamilia wakakaa chini na kuanza kujadiliana nini kifanyike. Binti inabidi ulete hizo pesa kwa sababu mama ameshaamua kujitoa sadaka kwa sababu ya sisi tuweze kuishi maisha mazuri. Huyo sasa umekimbia na hizo pesa umeenda kuzificha. Sisi tunataka hizo pesa kwa sababu tugawane hizo pesa, kila mmoja afe na chake. Sasa issue ni kwamba binti zile pesa ameenda kuzificha, na alikozificha anajua yeye peke yake, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anajua hizo pesa ziko wapi. Ikabidi wamtie kwenye kitoroli, wanamkokota, amempiga kudu huku na huku. Inabidi sasa binti aelekeze wenzake wapi pesa amezifukia. Binti wamemkokota, wamemkokota, wamemkokota mpaka amefika binti kagoma. Binti kugoma akaamua sasa, wewe leo sisi tunakutia moto. Sisi tunakutia moto kwa sababu hutaki kusema pesa ziko wapi. Wakamkokea moto. Wakati wanataka kumtia moto, mganga akatokea akapiga vimbola, kupiga vimbola hao dogo zake wakakimbia. Kukimbia ikabidi mganga amsaidie huyo binti, akamfungua kamba, binti akawa yupo huru sasa. Huyo mdogo mtu akabidi amtafute mwamba mmoja ambaye yupo kama bodyguard, tafu la mtu hivi moja, pisi imekata, akampa dili, akamwambia sikia nikwambie, dada yangu ana pesa, hizo pesa amezificha. Kwa hiyo hakikisha unafanya juu chini, unamtesa kwa namna yoyote ile, hakikisha anasema pesa ziko wapi. Wakati yule anapambana kule kutafuta mabodyguard majambazi ili wajue dada, ili wamkabe dada yake aseme pesa ziko wapi. Huyu mwingine amekuja vilingeni huko na kuku, amekuja kutoa sadaka ili mizimu iseme, mizimu imfanye dada yake aseme pesa iko wapi. Yeye anataka kujua tu pesa ziko wapi, hana anachotaka kujua. Amekuja kuweka kuku kwenye mizimu akaondoka, anasema nataka kuhakikisha pesa anajua ziko wapi. Wamerudi nyumbani, yuko na dada yake wanajadiliana. Maana hapa ni mkubwa na mdogo wanajadiliana sasa. Kila mmoja anasubiria majibu kwa namna yake. Huku dada yeye ndo haelewi, dada wa moto ameshika gobole, unaambiwa ameshika bonge la gobole la kuulia tembo. Anasema nakwambia yoyote atakayejichanganya mbele yangu namtia gobole. Yaani pesa zile hazitumiki, mimi ninachokitaka namtaka mama yangu. Wakati binti ameshika gobole, anasema yoyote atakayejichanganya mbele yangu mimi nadili naye. Ghafla ukatokea kinyago angani. Kinyago kikasema, binti, rudisha zile pesa ulizozichukua, la sivyo utakufa. Hizo pesa zinatakiwa zitumike, bila kuweza kutumika hizo pesa utakufa binti. Ndugu zako akasema, kabisa, rudisha hizo pesa bwana. Mama kama kujitoa sadaka, wewe unazuia pesa za nini? Binti ni mbishi, mbishi mpaka mbishi tena. Anabishana mpaka na kinyago, nakwambia akakikoromea kinyago, akamwambia sikia nikwambie wewe kinyago, mimi unitishi, pesa sirudishi, ninachotaka namtaka mama yangu. Kinyago kikamwadhibu binti, kikampiga miguuni, binti akaparalaizi, akawa atembei, binti akawa ni wakuburuzwa na wheelchair. Binti leo ameburuzwa na wheelchair, ameletwa mpaka kwa mganga. Kwa huyu mganga hapa wa kijiji. Mganga kufika akamtazama binti. Binti akamwambia mganga, mimi nimekuja nina shida kwa sababu wanataka kutumia pesa zile ambazo zile pesa ndio mama yangu. Mimi sitaki kuzitumia zile pesa kwa sababu nikiamini, mimi naamini mama yangu yupo katika zile pesa. Zile pesa zisipotumika mama yangu ana uwezekano wa kurudi, lakini wao wameng'ang'ana kutaka kuzitumia zile pesa. Mganga akapiga manyanga yake, akapiga manyanga, binti akatembea. Binti kwanza kutembea tu, watu wakasujudu hapo, wakasujudia mizimu. Unaambiwa wewe unaambiwa usisujudie mizimu kwa sababu eti mizimu ni ushirikina. Mizimu ni ushirikina, wakati babu yako enzi zake alikuwa akienda kuomba milimani, Mungu anamjibu kwa kupitia mizimu. Wewe leo unaambiwa mizimu ni ushirikina. Watu wakasujudu kwenye mizimu, unaambiwa. Binti alivyotoka tu kwa mganga, unaambiwa hakungoja damu ipoe, moja kwa moja mpaka kwa huyu mama. Kaja na bonge la panga, anamwambia leo nakuchinja kisengele nyuma, yani nakuchinja nyuma mbele, nakuchinjia, nakwambia hiyo kichwa naondoa akili yake hata na shingo, yani nakatia kwenye nanikilia hapo kwenye fuvu la kichwa hapo na kukata, yani mimi nakuchinja kiroho mbaya. Unajua kuchinja kiroho mbaya, yani sikuchinjii shingoni, tutachagua wewe nikuchinjie wapi. Sasa niambie, mama yangu anarudije?
Namtaka mama yangu hapa, nimekuta begi lako la pesa hili hapa, la sivyo mimi hapa ama zako ama zangu. Mama akamwambia, sikia nikwambie binti, tusigombane, tusiuane. Mimi nakupa masharti ya hizo pesa ili mama yako aweze kurudi, kwa sababu mama yako ndio hizo pesa. Yaani unavyoona hizo pesa hapo, hapo kuna kidole cha mama yako, hapo kuna mguu wa mama yako, kuna nywele ya mama yako, kuna mkono wa mama yako, yaani kila kiungo cha mama yako kipo hapo katika hizo pesa. Ikitumika hata shilingi moja katika hizo pesa, ujue kuna kiungo kimoja cha mama yako kule mshakitumia. Kwa hivyo hizo pesa hazitakiwi kutumika ndani ya siku 5. Zisipotumika hizo pesa ndani ya hizo siku 5, mama yako ana uwezekano wa kurudi. Binti akaona, we, hilo mimi naliweza, hilo uniambii chochote. Hizi pesa mimi naondoka nazo, ninaenda kuzilinda kwa namna ambavyo nitaijua mimi. Hizo siku 5, na zikifika siku 5 nakwambia mama yangu hajarudi, mimi na wewe, ama zako ama zangu, nikirudi hapa siongei mara mbili, mimi napita na shingo. Binti akaondoka mpaka kwenye shamba la migomba. Binti baada ya kuambiwa hivyo akaona freshi, hilo mimi naliweza. Akaondoka mpaka shambani kwenye migomba, akaangalia huku na huku, hakuna yote anaweza kumtazama. Akafukua, alafu akafukia hizi pesa. Yeye peke yake ndo anajua hizi pesa kazifukia wapi. Wakati binti ameshazifukia zile pesa, yuko njiani anarudi nyumbani, mama akamtokea akamwambia, binti yangu, kiukweli najuta sana kwa maamuzi niliyoweza kuyafanya. Niliamini nikikupeni pesa nitakuwa nimemaliza changamoto zote, na sikujua kwamba na nyinyi mtazitumia hizo pesa kwa muda fulani, alafu eti na nyinyi mtafariki. Nilifanya vile nikiamini mtatumia hizo pesa milele na milele, na hakuna yoyote atakayepata madhara yoyote. Hivyo huku nilipo mwanangu najutia, naomba ufanye, hakikisha unafanya ufanyavyo hizo pesa zisitumike ndani ya hizo siku 5, mimi niweze kurudi katika maisha ya kawaida. Mwanangu nateseka huku nilipo, najuta mama yako, nimechoka, nisaidie niweze kurudi mwanangu. Mama akayayuka, binti akaita mama, mama uko wapi? Mama akashapotea. Binti ikabidi arudi nyumbani ya kuongea na ndugu zake. Akawaambia, nyinyi sikilizeni, acheni kuropoka kama wajinga. Mimi nimekutana na mama njiani, mama ameniambia huko alipoenda anajutia kwa maamuzi aliyoyafanya, kwa sababu aliamini hizi pesa sisi tutazitumia milele na milele. Huyu ndo wake anamwambia, we we we, acha ujinga wewe. Mama yuko kwenye begi, mama kashakuwa pesa. Wewe umekutana na mama, umekutana na mama gani? Mama ukutana naye wapi? Yaani unatufanya sisi kama watoto wadogo, unaona sisi ni wajinga. Sikia nikwambie, sisi shida yetu ni pesa tu. Yaani wewe usituletee ngonjera zako, sisi tunachokitaka ni pesa. Wewe lete pesa hapa, tugane, kila mmoja apite na pesa zake, kila mmoja apite na zake. Alafu wewe sasa utajua mwenyewe kama unaweza kumrudisha kwa hizo pesa zako, utajua wewe. Mama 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 kashajitoa sadaka kwa sababu ya pesa. Wewe unakuja kutuambia eti pesa pesa, mama sijui umekutana naye wapi? Wewe unatuona kama sisi watoto wadogo, hebu mradi hizo pesa bana sisi tuzitumie. Binti akagoma kuwaambia ndugu zake kwamba pesa wapi. Mabinti wakatoka waja mpaka kwa mtaalamu. Wamefika kwa mtaalamu, akamwambia mtaalamu, bana sisi ugomvi wetu mkubwa ni pesa. Kuna pesa zipo, ni mabilioni ya pesa, lakini dada yetu amezichukua zile pesa, ameenda kuzificha. Alikozificha hizo pesa yeye mwenyewe ndo anajua amezificha wapi. Kwa hivyo sisi tunataka kujua hizo pesa ziko wapi, tukazichukue. Na tukizichukua mganga tunakuja kugawana. Mganga naye anatafuta pesa, mganga ashajua pesa ziko wapi, akamwambia nisubirini nikazifuata hizo pesa, mimi nakuja nazo. Wakati mganga anaenda kufuata hizo pesa, yuko njiani huku binti kafuata na yule mganga wa kijiji akamwambia, ulikoficha zile pesa kuna mtu kashajua, na hivi ninavyokuambia yuko njiani ameenda kufukua hizo pesa. Hivyo ondoka hapa haraka sana ukahakikishe zile pesa unazilinda kwa namna yoyote ile. Wakati mganga kashafika kwenye shamba la migomba, amejua zile pesa ziko wapi kwa kutumia ndumba zake. Amekuja kata anafukua, binti akaja nyuma nyuma, alimgonga lungu la bega. Mganga kupigwa kwenye bega akaona ii. Mganga hakujua kapigwa na lungu, yeye alichokijua mganga akajua kaguswa bega. Mganga alikimbia, mganga alikimbia mbio mbio, naambiwa. Bidada akamuita na akamwambia, njoo, njoo chukua hizi pesa uone kama ziondoka na nyeti zako. Unataka kuchukua pesa? Nenda Tanzania ukaone wenzako wakiguswa bega wanaondoka nazo. Shauri yako, acha ujinga wewe. Unapenda kuchukua chukua tu pesa unazoziona wewe, unaona unadhani pesa unachukua chukua tu. Bidada ikabidi achukue lile begi mpaka kwa mganga. Bidada amefika kwa mganga, mganga anamwambia sasa una siku 3 zilizobaki za kuhakikisha hizo pesa hazisitumike, lakini hizo siku 3 ambazo uko nazo ndio ngumu kuliko hizo siku zote ambazo umezunguka na hizo pesa. Hizo siku 3 kuna mambo matatu au mawili, aidha usurvive au usisurvive. Yaani kuna mambo mawili yanaweza katokea katika hizo pesa, ufe wewe ama pesa zitumike, mama yako asirudi. Kwa hivyo hakikisha hizo pesa unaondoka nazo mbali hapa, usiwepo tena katika hichi kijiji. Kajifiche hizo siku 3, kokote nenda kajifiche, siku 3 ziishe ndio uweze kurudi na hizo pesa. Mganga akarudi huko ampaniki, ikabidi awape dawa sasa hawa. Akamwambia sikilizeni, chukueni hii dawa, nendeni nyumbani kwenu, mkifika pale kwenu sema maneno haya, Mganga akawapa maneno mimi siyajui kwa sababu mimi mwenyewe sio mganga. Mganga akawapa maneno ya kwenda kusema hawa mabinti wakifika pale nyumbani, alafu akishasema hii dawa waifukie nje ya nyumba yao, dada yao huko alipo kokote atachanganyikiwa na hizo pesa atazileta nyumbani pasi na kujielewa. Wakati mabinti wako njiani wanarudi nyumbani, ghafla wakatokezewa na mtu amevaa nguo nyeupe, akawaambia, nyinyi mabinti, kwa nini mnapambana kutaka kumla mama yenu? Kwa nini mnapambana kutaka kumpoteza mama yenu? Hamjui zile pesa ndio mwili wa mama yenu? Wakati mabinti wanamsikiliza huyu mwenye nguo nyeupe, ghafla nyuma akatokea mwingine mwenye nguo nyeusi akawaambia, nyie mabinti, sikilizeni niwaambie, mama yenu amejitoa sadaka kwa sababu yenu, nyie mnatakiwa muishi maisha mazuri. Kwa nini mnashindwa kuzitumia zile pesa? Kwa nini zile pesa mnakaa mnazichekea? Zile pesa ni za kwenu, mnatakiwa mzitumie kwa sababu mama yenu amejitoa sadaka kwa ajili ya zile pesa. Kwa hivyo nyinyi mna budi kuzitumia zile pesa, mnaziacha nini? Mabinti wakaona, dada ameenda kwa mganga kupitia zile pesa ili aturoge, atuletee mizimu, sisi tushindwe kujua chochote, eti mizimu ije tudanganye. Mabinti wakafika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani wanapiga ndumba zao. Wanapiga ndumba zao kuhakikisha dada yao popote alipo anavutwa na hizi dawa, anarudi hapa nyumbani. E bana, hii ni sehemu ya kwanza. Huu mzigo una sehemu ya pili. Je, mama atarudi au bidada huko alipokwenda atafanikiwa kujificha ndani ya hizo siku tatu zilizobaki, au ndumba za wadogo zake zitamvuta bidada kurudi nyumbani na kuweza kuzitumia hizi pesa pasi na kujielewa? Ni nani atashinda katika huu mzigo? Mama atarudi au mama ndio goodbye, bye bye tena mama? E bana, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. E bana, Official Kombo hapa ndani ya mitambo, channel ni Uno Movie Recap. Bye bye.